Gangsta.
YouTube channel yetu inaandikwa ni JC Production.
Comme si je n'existais pas.
I threw my hands in the air and they told me something.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasalamu Bwana Yesu asifiwe Kristo. Jambo sana kwa sura ngona kanisani. Hapa tuko katika ukumbi wa Primusic kama kisi mnavyoona. Siku ya leo niko na BIDONDO. Inakuwaje BIDONDO?
Mambo poa kabisa.
Uko fresh kabisa.
Niko shwari kabisa.
Umejifikiria vipi kuja kusupporti katika game ya Primusic?
Ya, nimesikia nimekuja kusapoti, tumekuja na mke wangu hapa Bidondine, tumekuja naye, amenipatia mawazo, anaambia ni vizuri uende kusapoti wenzako na upokee wageni Diamond kutoka Tanzania, na nije niangalie wapeti nivo yao ya muziki inafika haya, najisikia furaha.
BIDONDO, kupitia ufanyaji wako wa kazi, mke wako ni kama labda unaweza kuwa ukimcheat kimya kimya.
Anazoea maisha yangu ya kazi, anazoea na aisha kuwa na experience, na sometime kuna vitu vimoja ananishirikisha na anatumika kazi ya management yangu.
BIDONDO, ni movie ama ni video gani ambayo hauwezi ukashoot wakati unaheshimu mke wako sana?
Ya video zote na shuti iko, ameniachia freedom kwa sababu anajua ni kazi na ndio inatusongesha mbele na inatulisha.
Asante BIDONDO.
Ya, asante sana.
Kidogo ningekuuliza neno la mwisho.
Ya.
Fizzo, mashabiki wanazidi kuzungumza kama Fizzo, Sat B pamoja na Diamond Platnumz. Wewe unaona nani atamzimisha mwenzake kwenye stage?
Ya, kivyangu mimi naona wote ni wakali na wote wanaweza na wote watapambana.
I like that. Nashukuru sana, tunakumbusha kama ni JC Production. Siku ya leo nimekuwa na BIDONDO, nimemjibukia rasmi akiwa pamoja na Mama Bidondine. Mama Bidondine, salamu zako.
Salama, niko poa.
Uko sawa kweli? Uko fresh?
Yeah,
Neno moja tu.
mimi niko poa.
Sawa. Asante. YouTube channel yetu inaandikwa ni JC Production.
Comme si je n'existais pas.
I threw my hands in the air and they told me something.
Rahmatullahi wabarakatuh. Kwa Islam, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sio sala waliokuwa kanisani. Unaposikia sauti unakuwa unamsikia ni Kube Drama toka ndani ya jumba la dhahabu JC Production. Siku ya leo nimemchukua Legend. Alianza kunyakua tunzo la kwanza ndani ya Primusic. Joe Rally Joe. Inakuwaje bro?
Safi sana.
Kwema lakini?
Sauti tu imeenda, nilikuwa kwa vitu vingi tofauti.
Kazi hiyo, kazi hiyo.
Limba Arena na Kidum.
Sawa, Rally Joe, unajisikia vipi wakati unakuja kwenye show ku appreciate kazi za wengine, kuangalia ilikuwaje ama itakuwaje? Wa kwanza unaweza ukamtakia baraka gani Rally Joe?
Mimi kwanza nasema good luck kwa watu wote wako kwa competition.
Yep.
Ni kitu kizuri sana na ni kitu ambacho kinaleta furaha ndani ya mioyo ya watu tofauti. Kwanza kwa saizi hakuna mtu ataweza kujua ati wa kwanza ni nani. Kila mtu anategemea ajionee na macho yake peke yake.
Kutokana na gisi wewe una usalama tofauti kwa sababu umeweza kunyakua tunzo namba moja ya Primusic. Hivi unahisi kama wenyewe wanajisikia vipi ndani ya moyo wao?
Uoga uweze ukakosa. Uoga uweze ukakosa. Kama uko competition yoyote ile, ni lazima una uoga, lakini kuweka uoga mbele sio ndo cha lazima. Mimi mara nyingi waga, kuna mzee mmoja alikuwa ananiambia hivi, jeshi alikuwa kwa vita, waga anajituma, usiogopi, wewe jitume tu, labda uko mbele utaweza kukutana na ushindi. Sasa mimi kwa competition mara nyingi najitupaga na natia nguvu tu, matokeo waga yanaonekana huko mbele.
Rally Joe, kwa nini umeweza kudiriki tamasha moja tu la Primusic ya kuweza kurudia tena kupima bahati yako? Ilikuwa vipi hapo?
Mimi hapana. Nani Primusic walikatazaga ati kama unyakuwa nani tunzo mwanzo au pashi kurudi kwa Primusic nyingine.
Sawa, neno moja kwa washindi ama kwa watu ambao watatoka wa pili mpaka watatu.
Kitu kimoja nadhani itakuwa ni mara kwanza mwatachukua anagusa pesa kama hizo milioni 25. So zisimfanye panic. Mimi chenaweza nikasema ni kama ataweza akatulia nazo kidogo, akili inatulia.
Baadaye anajongelea familia ama watu wa karibu wake, anauliza nifanye nini? Sio ukurupuke uanze kutumia kitu unapenda, so uingie kwa spendi ama vitu tofauti, na unakutana hela zenyewe hazikufaidiki kitu. Lakini tengeneza, kama uko na ndoto kwa music yako na utaendelea na music yako, basi tengeneza kitu ambacho kesho kesho yake utabaki unakamua maziwa, ni kama kinakupa tena kinakupa, kunakuja faida baadaye.
Kidogo kwa ushauri wa Rally Joe atuambie kitu kimoja tu ambacho ni lazima tu inabidi huyo jamaa ambaye atanyakua tunzo hilo ama mtu ambaye atanyakua tunzo hilo aweze kukifanya faster, aliyakuwa aende kuinda, aweze kulinda heshima yake ya baadaye. Unaona kama anastahili kufanya kitu gani hapo cha haraka?
Hilo swali ni kama anamaliza jibu, linafanana na kitu ambacho naweza jibu sasa. Lakini kitu ambacho nasema ni kitu gani? Kama anapenda music, basi music yake haikuzi. Si ati abebe anyakue tunzo baadaye kae, basi matunda aonekane kwa music yake. Aendelee na kuuza kipaji. Akifanya hivyo, nao wako nyuma watamani kuingia kwa competition hiyo. Wakiona mambo iko nafaa watatamani ku. Ni wengi wako na vipaji lakini hawana mahali ya kuviwekea zarani ati kila mtu aone. Akifanya hivyo atafungua macho wengine, kitu kama hicho.
Asante na shukrani kwa mmesha subscribe kwa YouTube channel yetu. YouTube channel yetu inaandikwa ni JC Production.
Comme si je n'existais pas.